Kaka, nikwambie kitu kidogo, umeingia kwenye mambo ya familia ya ndani kidogo, lakini siwezi nikayaongea hapa. Kama hivi mjomba anatupa ushirikiano, tunashirikiana naye. Ambaye hatupi ushirikiano, basi mwache asitupe ushirikiano.
Ghafla anabadilika.
Ghafla hali yake inabadilika. Unampeleka wapi? Huyu hata akinywa panado haumwi kichwa, akinywa Flagyl haugui tumbo. Kwa hiyo tunabaki tu tunamwangalia basi.
Lakini kuna ugumu gani ambao unaupitia kuweza kumsaidia huyu dada mpaka saizi, ambao kweli unasema kwamba hapa nimeteseka, hapa nahangaika sana kumhudumia? Kuna ugumu wote ambao unaupata au ni kawaida tu, ni kama unavyoona unamchukua unamleta hapa nje, akishamaliza anaendelea na shughuli zake?
Hamna hata kawaida, hamna hata kawaida kakaangu. Kuuguza ni kazi. Alafu ukiangalia shemeji yangu mimi hayupo, changamoto zipo. Sio, naelewa. Kuna muda unaweza ukapika ubwabwa asile. Kuna muda unaweza kumwambia unataka chips, hela unakuta mtu huna. Sio, unanielewa eh? Alafu kama hivyo mume wake yuko nje ya nchi, kumpata ni kazi mpaka kupata hizo hela. In short changamoto ipo. Alafu kitu kingine, anapoanza kulalamika, mimi ni dada yangu, lazima nijisikie vibaya. Yaani anavyoumia kama vile naumia mimi, na mimi ndo niko naye karibu.
Kwa hiyo tuseme anaumia na wewe unaumia.
Hata mimi naumia pia, yaani napata maumivu sababu unamwona mtu hapati nafuu yoyote, mtu mnacheka vizuri anabadilika ghafla, lazima ujisikie vibaya kiuhalisia.
Lakini kuna muda hali inabadilika, anakuwa vizuri au ndo hivyo hivyo yani?
Hiyo vizuri naokuambia mimi ni vizuri ya Uswahili tu, ile mtu mambo poa, umeamka salama salama, sio vizuri ile kwamba anaweza atakafanya mambo yake mwenyewe.
Lakini kuna muda kidogo anaonyesha hata smile kwamba hata unaona kabisa kwamba hapa ametabasamu, hapa amecheka kidogo, na wewe unapata matumaini. Unajua hata muuguzi na wewe kuna muda ili uweze kupata matumaini zaidi ni pale unapoona mgonjwa wako anatabasamu.
Nikwambie kitu kuhusu smile, anaweza akatabasamu kwa sababu yuko karibu na mtu ambaye anamwangalia, lakini hali yake sio nzuri, anaumwa.
Anaumwa. Basi sawa, lakini sisi bana hatuna mambo mengi. Hiki ndo kilichotuleta hapa kujionea hali halisi ya huyu dada, na labda naweza nikawashauri kwa nini msitafute njia mbadala zaidi ya huyo mjomba mnayemtegemea, make wewe ndiye muuguzi na wewe ndiye upo karibu na Latifa, make huyu yeye anachofanya saizi ni kupokea dawa yote akipewa atatumia kwa sababu anataka apone. Kwa nini msitumie njia mbadala zaidi ya huyo mjomba? Au hamna kabisa kwa wewe unavyowafahamu hata ndugu nani, ukiachana na Latifa?
Kaka, nikwambie kitu kidogo, umeingia kwenye mambo ya familia ya ndani kidogo, lakini siwezi nikayaongea hapa. Kama hivi mjomba anatupa ushirikiano, tunashirikiana naye. Ambaye hatupi ushirikiano, basi mwache asitupe ushirikiano, kwa sababu hamna mtu kwenye ukoo wetu asiyojua hali ya Latifa, kwa sababu hizi wiki 3 yani hali imekuwa mbaya, sijui unanielewa. Lakini
Lakini mmejulisha baadhi ya ndugu au ndo hivyo tu mmeamua kufanya issue, atakayesikia sikia, asiyesikia acha endelee na mambo yake? Kuna ndugu yote ambaye mmemshirikisha kwa hili, ambaye mnaweza kusema kwamba lawama zetu tunamtupia fulani, tulimwambia, hakuna response yoyote aliyoichukua?
Malazi huwa hayafichiki. Ndugu yangu anaumwa, hamna mtu ambaye hawezi kujua kama ndugu yangu anafanya nini, anaumwa. Si tuna group la familia, si unanielewa? Kwanza akishajua mjomba tu, manake ukoo mzima umefanya nini, umejua. Kaka, Latifa ana hali mbaya, Latifa ana hali mbaya. Mimi ndo nakwambia kwa sababu mimi ndo nakaa naye. Kwa kama kuna ndugu atakuwa anaona kwamba kuna umuhimu wa kusema kwamba aje amsaidie, atakuja tu kufanya nini? Kumsaidia.
Ambaye ataona hana umuhimu basi mwache asije. Nitafanyaje?
Okay, poleni, poleni, poleni sana kwa haya mahangaiko mnayopitia. Lakini dada Ratifa, nirudi kwako wewe kidogo, naomba ujikaze sasa kinagaubaga, jikaze kama mama, jikaze kama mwanamke, tuweze kuongea na watazamaji waweze kusikia vizuri kabisa, waseme huyu ndio Ratifa tunayemfahamu, ambaye huwa akiumwa anajikaza, anaongea na mambo yanafika na msaada anaupata. Dada Ratifa, na tunajua mgonjwa hawezi akajishauri yeye mwenyewe, labda wewe mwenyewe umemshauri nini, labda kwamba nini anatakiwa afanye?
Yaani kiukweli, yani mpaka sasa hivi hapa hatuelewi tufanye nini, kwa sababu nimeenda naye Muhimbili, ugonjwa hamna. Nimeenda naye karibia hospitali zingine mbili, bado ugonjwa hamna. Akikaa kulalamika, analalamika. Akisema miguu ikisema ibadilike, pale ukimwona akibadilika ni anabadilika kweli, yani ni anaumwa. Vichomi vinamsumbua. Wewe unamwona tu leo hivi umemkuta kidogo ana unafuu. Kama ungekuja jana hata kutoka nje sidhani kama angetoka nje. Na ukitaka kujua kama anaumwa ukae naye karibu. Ndio unajua kama kweli huyu mtu anafanya nini, anaumwa. Hapo alipo hospitali zote wamesema hamna ugonjwa. Ndio kuna huyo mjomba wetu, kuna dada akatuletea hapa, ndo ambazo kidogo anakunywa, lakini nayo sioni hata nafuu kusema kweli. Usiku hatulali, yeye analalamika mno. Kuna muda unakuta saa 8 usiku paka ukisema waanze kulia dirishani, paka wanalia kama watoto, mpaka unajiuliza kwani hiki nini? Wakati huo paka wanalia nje, huku mgonjwa hali inabadilika, analalamika.
Kwa hiyo paka wanavyolia ndivyo mgonjwa anavyozidi kuumia.
Ndivyo mgonjwa anavyozidi kuumia. Na kama unavyojua usiku, yaani kuna muda anaweza mnaweza mkaa mmekaa tu hivi.